Na kualika katika kipindi cha Amka na Imba Nasi, ambapo hapa nitakusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya leo, na hapo baadaye nitakusogezea habari za michezo. Ninayekualika jina langu ni Salome Mlai. Makinika nami wasahuni inapoanza hadi pale nitakapofika tamati. Chala Motown anasema habari yako, habari yangu ni njema kabisa. Pale YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe uweze kusubscribe na kuturn on notification ili usipitwe na habari yoyote ya michezo ambayo tunakuwekea hapa. Swali la siku ya leo pale YouTube linauliza kitu gani ambacho ni muhimu zaidi kwako? Ni afya, ni amani na furaha au ni pesa? Piga kura yako hapo. Asante Shakur Khan. Nikilianza na gazeti la Zanzibar Leo kwa Jumamosi ya leo, gazeti hili linasema Dr. Mwinyi awaapisha viongozi aliowateua, waahidi kufanya kazi kwa uadilifu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Serikali kuwajengea uelewa wananchi kuepuka kuzama maji ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Safari za anga baharini za imarika mwezi Juni ni habari inayoendelea ukurasa wa tatu. Rais Samia mgeni rasmi jukwaa la miundombinu Afrika ni habari inayoendelea ukurasa wa sita. Mapinduzi ya mabasi ya umeme yasiyomwacha mtu nyuma. Habari kamili inaendelea ukurasa wa saba kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Nikiliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kwa Jumamosi ya leo, gazeti hili linasema Nchimbi, mtumieni Samia katiba mpya. Asema ana dhamira ya kweli kuikamilisha kabla ya mwaka 2030. Asisitiza tofauti za mitazamo zisitafsiriwe kuwa uadui. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Daa yatangaza vita ya madanguro wanaokiuka maadili ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Ajali za ua 13 Kilimanjaro, Kagera. Mtumbwi wa ua familia ya watu watano. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. BOT yaonya utapeli noti bandia migodini maeneo ya biashara ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Mwinyi aapisha majaji, viongozi tume za mipango maadili. Ni habari ambazo zimepewa uzito hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwanahabari. MCTM anasema live from Nairobi. Asante sana kutoka pale Nairobi. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, hili linasema kwamba Nchimbi atoboa siri, asema Rais Samia anataka katiba mpya, wataka watetezi haki za binadamu kuichangamkia sasa kabla hajaondoka. Ataja sababu kuwa ni kipaumbele chake na aliahidi kwenye ilani ya uchaguzi mkuu mwaka 2025, asisitiza umoja wa kimataifa, umoja wa kitaifa kwa Watanzania. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. DC ataka uchunguzi showrooms za magari ya kifahari, asema huenda baadhi zinatumika kuficha fedha za biashara haramu. Ataka vijana waachane na dawa za kulevya. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Madaktari bingwa wa upasuaji watoa uvimbe nyuma ya shingo ya mtoto ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Serikali yazindua mradi mikopo nafuu ujenzi wa vituo vidogo vya mafuta vijijini. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Afrika kuungana mapinduzi ya viwanda ni habari inayoendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Asante sana Maria, anasema umependeza. Asante, ubarikiwe na Bwana. Nimefurahi kuona ujumbe wako. Naligeukia gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema Nchimbi, komaeni tupate katiba mpya. Makamu wa Rais Dr. Emmanuel Nchimbi amewahimiza Watanzania kutumia fursa ya uongozi kwa Rais Samia kupata katiba itakayodumu kwa zaidi ya miaka 50. Amesema msingi wa haki, amani hujengwa kwenye katiba iliyo bora. Nukuu muhimu ya Dr. Nchimbi inasema, kwa hiyo hili la katiba mpya Rais Samia anataka litekelezwe. Ni vizuri tukatumia fursa hii ambayo rais anataka likatekelezwa. Tume ya Haki Jinai aliyoiunda rais Ili shauri lifanyike. Komaeni hapo, tusisubiri aje rais ambaye hataki katiba mpya. Kwa hii katiba iliyopo sasa, rais binafsi ataitaka tu kwa sababu inampa nguvu zisizo na maana. Ehe. Miaka 30 ni muda ambao mjadala wa katiba mpya umeendelea nchini. Miaka 30 katiba mpya imekuwa ikijadiliwa. Mwaka 2028 mapendekezo ya tume ya Jaji Chande katika katiba ikamilike kabla ya mwaka 2028 na katiba mpya ilenge kutumika katika uchaguzi wa serikali za mtaa na uchaguzi mkuu mwaka 2029 2030. Habari inaendelea ukurasa wa 4. Akiliunde atia hofu elimu ya msingi sekondari ni habari inayoendelea ukurasa wa 10. Makada 30 Chadema kizimbani kwa ugaidi ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Kukabiliana na ukahaba kulivyo mfupa mgumu ni habari inayoendelea ukurasa wa 18. Balozi Mpungwe, Mkapa alijenga uchumi wa kisasa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 6 kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Na aligeukia hapa gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Habari kubwa inasema katiba mpya ni dhamira ya Rais Samia. Dr. Nchimbi asema suala hilo lipo ndani ya ilani ya CCM. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Serikali yazindua mradi wa mikopo nafuu ujenzi wa vituo vidogo vya mafuta vijijini, ni habari inayoendelea ukurasa wa 5. UWT yamhimiza mkandarasi kukamilisha miradi kwa wakati, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Wafugaji watakiwa kuanzisha vikundi kujilinda. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Kairuki aiagiza TTCL kuongeza kasi ya utekelezaji mradi FTTH Mpwapwa, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Na liweka kando gazeti hili la Taifa Tanzania na ligeukia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Habari kubwa kwenye gazeti hili inasema serikali yazindua mradi mikopo nafuu ni wa ujenzi vituo vidogo vya mafuta vijijini, unatekelezwa na wakala wa nishati vijijini REA kupitia benki ya Azania. Lengo ni kupunguza kwa kiwango kikubwa biashara hatarishi na kukuza mafuta kwenye chupa za plastiki na vyombo visivyokidhi vigezo viwango vya usalama. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Dr. Nchimbi, Rais Samia anataka katiba mpya, asema aliridhia liwekwe kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM kwa mwaka 2025 2020 2030. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. TARURA yapewa kongole ajira na kukuza uchumi kupitia miradi mipya ya barabara ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. 14 wafariki dunia, 22 waokolewa itilafu ya boti Mafia. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Liberatus anasema wow, thank you. You are welcome. Gazeti la Sauti Yetu kwa Jumamosi ya leo hili linasema Dr. Nchimbi wa Tanzania pambanieni katiba mpya. Asema Rais Dr. Samia ameridhia ipatikane, ataka wanaharakati watambuliwe kwa uwezo wa kufikiri, aeleza ni ngumu kutenganisha haki na amani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. REA Azania Benki wasogeza vituo vidogo vijijini, wanufaika 8 watengewa bilioni 1, mradi utapunguza biashara hatarishi ya mafuta. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Dr. Hussein Mwinyi awaapisha 4 aliowateua ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Ajali ya boti Mafia 14 wafariki dunia, 22 waokolewa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Sauti Yetu kwa Jumamosi ya leo. Naliangazia gazeti la Uhuru. Yes, James Michael anasema anti-journalist, great job. You are doing well done. Thank you so much James. Gazeti la Uhuru hili linasema katiba msingi wa haki, Dr. Nchimbi asisitiza serikali, Chama cha Mapinduzi wapo tayari kwa mchakato wake. Pia agusia umuhimu asasi za kiraia kuhubiri na kuhimiza umoja wa kitaifa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Maganya akosha utekelezaji miradi Dar es Salaam ni habari inayoendelea ukurasa wa 14. Ulega aagiza barabara Rusahunga Rusumo kumalizika kwa viwango. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Wanawake sekta ya madini walonga. Habari inaendelea ukurasa wa 4. Maridhiano tuyafanye wenyewe. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Ashikiliwa kwa madai ya kuwachezesha mabinti wakiwa watupu. Hii ni habari inayoendelea ukurasa wa 15. Watano wafa ajali ya mtumbwi wakienda kongamano la kanisa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Dakika ni 13 zimeondoka baada ya kugonga 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Kipindi hewani ni Amka na Imba Nasi.